Sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Isaka Ayubu Mdesa. Mimi ni Mhehe niliyeokoka kabisa pure. Ni baba wa watoto wanne. Kwa heshima na taaluma ndio maana nimemshika miguu kama baba mzazi. Haleluya. Alafu kingine kinachofuata, nimempa heshima kama baba wa kiroho wa baba yangu Kalinga. Pia sifa narudisha kwa ajili ya mzee wa kanisa, tunafahamiana muda mrefu sana toka 2004 mpaka leo bado tupo naye. Nawapa heshima na taaluma. Niko mbele yako siku ya leo na Mungu amenipa kibali kwa ajili ya baba. Bila baba huyu singefika mahali hapa bila Kalinga. Kwa hiyo na mimi nimepita kwenye miguu ya baba. Maana nimeshika miguu, hata kikataa lakini lazima nishike. Nachota baraka. Jambo lingine, ninatumikia kanisa. Nina watoto wa kiroho, tuachane watoto wa kiunoni. Mungu anasema watoto wa kiunoni mmetimiza, bado watoto wa kiroho. Sasa na wewe muulize, wewe una watoto wangapi humu ndani? Ili wakuulize na mimi na watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Natumika kanisa la Hema la Makimbilio Assemblies of God, kanisa la Lango la Uponyaji, mito miwili kwa Mzee Muti, sipo mbali na hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo natumika pale, ndio baba mchungaji wa mali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Ujumbe wangu wa siku leo, utangulizi kwa ajili ya neno la asubuhi, nimelisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. 10:17, tuongee wote pamoja, tunalijua hilo neno la Mungu, alafu tukae. Basi imani inakuja kwa kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Tuseme amen. Tukae. Nitaenda moja kwa moja kwa ajili ya neno la Mungu. Sawa, nimepewa muda. Tunaenda na protocol. Haleluya. Tunasoma kitabu cha Ezekieli 13 mstari wa 17. Mwenye mic anaweza kanisoma ananisomea ili tuende haraka haraka. Mahubiri ya leo, kuvunja nguvu za shetani au kuvunja ukuta wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kufanya kitu ndani ya kanisa, lakini kuna roho inazuilia, achana na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna roho inakuja kukukemea, kuna kitu unataka ukifanya ndani ya madhabahu, lakini kuna roho inakuja kukusemesha kwamba achana na hiyo, unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba aliyepata kwenye Biblia, aliyepata kitabu hicho Ezekieli 13 mstari wa 17, naweza kanisomea ili tuende haraka haraka. Mwenye maiki naomba ushike Biblia ili tuende sawa. Huo ni ufunuo wa Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikie anachokizungumza kwa ajili nyinyi watendakazi mnaifanya kazi ya Mungu.
Kusoma Ezekieli 13:17, neno linasema, na wewe mwanadamu,
Ndiyo. Na wewe mwenzangu,
na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako,
na wewe mwanadamu, kaza uso wako katika watu ya binti zako. Ehe.
Watabilio kwa akili zao, wenye kutabiri juu yao.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tupo ndani ya madhabahu, Tunamsikiliza baba wa kiroho, mafundisho anayotufundisha, lakini kuna njia nyingine ya mbadala ambao bado hujaamini lile neno la Mungu lililofundishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kukukazia uso usiku wa manane, wanakwambia njia unayopita sio sisi tuliyokuambia, tunahitaji utembee kwenye njia yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye ni makabila 12, makabila 12 ambao mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane na mwezi wa tisa na mwezi wa 10, wa 11 na wa 12. Ni watu ambao waliofungwa vifungo vyao ndani ya maisha yao. Lakini vifungo hivyo vinatokana na nini? Anasema hivi, yule mwanamke akashona irizi zao, wameshona wakanenea maneno yao, wakawafunga watoto wao kamba nyeusi kwenye viuno vyao, kwenye mikono yao. Lakini usiweze kujua kwamba huyu mtoto wangu nilimfunga mwezi gani, huyu mtoto wangu kwa nini afunguliwi? Kwa sababu kuna agano uliyoingia wewe pasipo kujua kwa wazazi wako uliozaliwa nao kwenye ukoo wa baba yako na mama yako. Sema haleluya. Hizo nguvu za giza zinatembea, ni chain connection kwa babu mza baba yako, kwa babu mza bibi yako wewe, mza mama yako wewe. Zile zinaitwa nguzo mbili au nguzo nne, pamoja na mama na pamoja na baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wengi wanahangaika sana, wanalia, mbona mimi nafanya ibada, ninatoa malimbuko, ninatoa zaka, ninatoa fungu la kumi, Bwana mlisha baba, lakini bado sivuki mimi, sioni kesho yake. Kwa sababu kuna nini? Kuna cheni katika familia. Sema amen. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunasikia huyu mwanamke akasema, huyu mwanamke akashona irizi. Hebu endelea kusoma mstari wa 18, inasemaje?
Useme, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana asema hivi,
ole wao wanawake wale
ole wake wanawake wale wanafanya nini?
washonao hirizi katika viuno
Washonao irizi kwenye viuno vyao vyote na mikono,
vyote na mikono, wawekao leso juu ya vichwa.
ndiyo leso juu ya vichwa vyao, wamepaka choka. Naona kuna mtu mmoja tunaelewana hapa. Unaenda kwa mganga, amepaka unga kwenye uso wake, au kwenye uso wake ameweka makaa kama oil fulani, alafu anaanza kukutabiria, amefunga leso, kile kitambaa chekundu au kitambaa cheusi, hapa amevaa kaniki, na wewe unakaa kwenye mkeka unamsikiliza. Ndio baba sema tena, unaogopa kabisa, unatetemeka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa baba ukifika hapa, baba anayekulisha neno la Mungu, hata kilo 2 cha unga hutaki, hata kumletea asali ya koa hutaki, lakini kwa mganga unapeleka kuku, kwa mganga unanunua mbuzi ya 170,000 unapeleka, lakini baba anayekufundisha neno la Mungu upeleke. Kwa nini? Kuna roho iliyokushikilia wewe na kukazia macho, inasema usiende kutoa kule, niletee mimi. Ile damu inasema haleluya. Mizimu ya ukoo inakudai, sema inakudai, sema inakudai. Ile kafara, ile damu ile inakudai wewe, lakini unatafuta mbinu ya mbadala, na kweli unaitwa mtakatifu kweli, na kweli unaitwa kweli, mimi nimeokoka kweli kweli, lakini kwa nini usipige hatua? Kwa sababu waliotangulia walikufunga, waliotangulia walisimama njiani mwako. Sema leo ukuta wote unaenda kudondoka ushirikina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ushirikiano sauti yako kutoa. Sema ukuta wote unaenda kuanguka siku ya leo. Kila irizi waliokunenea wakakufunga viunoni, unaweza kusema mbona huyu namuombea anadondoka mara kwa mara, lakini wamesifu tu, lakini analipuka mara kwa mara. Kuna nini? Kuna sababu hapo, chanzo. Bila kutoa sadaka madhabahuni kwako kwa ajili ya mtoto wako aliyofungwa, walimtolea sadaka kafara kabla hajazaliwa, walimjua wakasema huyu atakuja kusaidia familia. Inawezekanaje sasa huyu tunamkosa, tunaenda kumtolea sadaka ya ng'ombe au mbuzi? Wewe umemtolea nini kwa upande wa mtoto wako uzao wa kwanza? Haleluya. Umemtolea nini mtoto wako uzao wa kwanza ili ujue mtoto wangu atakuja kunikumbuka? Ndio maana wengi wazazi wanasahaulika kwa sababu bado hawakukumbuka kumtolea sadaka mtoto. Hata leo nakwambia ndugu yangu, uliyekuwa na mtoto Yesu asifiwe sana. Hii madhabahu inakudai ili uone kwamba madhabahu, kwamba mtoto wangu walijengewa na madhabahu na babu yangu au bibi yangu. Leo ninavunja madhabahu, uone katika maisha yako utabadilika, uone katika maisha yako, uone kama utafanikiwa. Unahitaji na leo ubadilike, usikie ninachokwambia hiki leo. Na ukishikilia kitu ninachokwambia hiki, unaweza kufikiria kwamba baba hajala, baba panajala. Unakula wewe nyama tu, unakula ile nyama ile nono, lakini baba yako wa kiroho bado anawaza nitakula nini? Nitakula. Hata kama kuna mtu alitoa kwenye zamu yake, wewe zamu yako bado, ili sadaka ile iseme. Haleluya! Ili sadaka izungumze. Kwanza kumuona baba hapa. Haleluya. Hata Ibrahim alisema kweli una miaka 90 hautapata mzee, hautapata mtoto, mpaka mwanamke akamdharau akasema wewe usitembee na mjakazi. Maana mwanamke alikuwa hana imani. Mwanamke alikuwa hana imani, amekata tamaa kabisa, amevunjika moyo kabisa. Ibrahim akasimamia imani yake, akasema naamini Bwana atanitendea. Sara akaanza kucheka, akacheka akacheka, lakini kwa sababu malaika wa Mungu alichokuwa anamwambia, aliagizwa na Bwana, malaika akamwambia Sara kwamba utapata mtoto. Sara alikuwa anakata tamaa, amejikatia tamaa, sema mimi bado siamini umri wangu mimi kama ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ninaweza kupata mtoto, siku aliyecheka na siku aliyepata mimba, akaja kumzaa mtoto Isaka. Ibrahimu tayari imani kama leo ina waya, imani yako imehama kwa Mungu. Upendo umezidi kwa mke wako, upendo umezidi kwa mtoto wako, Mungu kamsahau. Ndio maana tunalia tusimkumbuke Mungu. Imani yako iko wapi? Iko kwa watoto au iko kwa mke wako au iko kwa mama yako au iko kwa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Baba amewekwa hapa kama ni mtu ambaye asimama barabarani, ananyosha trafiki, anatoka kule kwa msafara unaelekea huko. Ndio mchungaji aliyewekwa baba hapa kuwaelekeza nyinyi, kuwalisha neno la Mungu. Amewalisha neno la Mungu, lakini amcheui. Kanisa linafunuliwa leo kwa mkalao. Alafu nimefika hapa asubuhi nikajua nitaonyesha kama nilivyoona usiku. Naona tebla ya vyuma tu. Wakati usiku mimi nimeona fezi ya matofali, yaani msingi wote umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wote umeisha. Hapo ninaona kuna gari imeharibika, hakuna mtu wa kupita. Watu wanataka kuja hapa, lakini hakuna njia ya kupita. Kuna mwanamke mmoja aliyeshona hirizi yake katika mji huu, ameweka barabarani ili washirika wasiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu mmoja asema amen. Kama kuna mtu ananielewa. Hapa hapatoshi, hapa ni padogo. Hapa hapatoshi, ni padogo. Najua ananisikia. Mtu atakuja kulipa cheki tu, watu wanaondoka hapa. Kutakuwa na watoto yatima na wajane, watu wahitaji wa kusaidiwa mahali hapa. Lakini kwa macho ya kawaida unaweza kusema huyu anaongea nini? Naongea kitu kilichokuwa nimekiona. Usiwe na imani mbili, uwe na imani moja tu, kumshikilia huyu Yesu, kumshikilia huyu Yesu. Yaani manake wewe uliyemleta mgonjwa apone, wewe una imani. Ya atapona yule uliyemleta. Wewe mwenyewe una imani uliyemleta. Kama uliyemleta una imani, mtoto atakuwa na imani, atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana Mungu. Nisome kitabu cha Mhubiri 6, Mhubiri 11 mstari wa 6.
11 mstari wa 6.
Ndiyo.
Asubuhi panda mbegu zako.
Asubuhi panda mbegu zako. Asubuhi, asubuhi njoo kwenye madhabahu hii, panda mbegu. Mbegu ni sadaka yako.
Ndani ya moyo wake. Manake Isaka wa ndani alimchinja, akabaki Isaka wa kawaida ndani. Ndipo Mungu akamrudishia imani Ibrahim. Hata leo wewe unaiwaza kwa mtoto, imani imetoka imewekwa kwa mtoto, umemwacha Mungu. Geuka moyo wako mweke mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Njoo hapa unayofanya kazi na biashara yako itazaa. Huduma yako itazaa. Watoto watasoma shule nzuri za medium. Lakini ukisema mimi wa kawaida tu, mimi nimeokoka tu wa kawaida. Walokole tunazalika sana maskini walokole. Lakini mimi mlokole, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Mimi sio maskini. Haleluya. Sema kai baba, endelee nisomee, niendelee kunisomea hapa. Hiyo Mhubiri hiyo 6, hiyo mstari wa 6 niendelee kunisomea.
Asubuhi panda mbegu zako,
Asubuhi panda mbegu zako,
wala jioni usizuie mkono wako,
wala jioni usizuie mkono wako, sio mlegea kutoa sadaka kwa Bwana.
kwa maana wewe hujui zipi zitakazofanikiwa,
Maana wewe hujui zipi ambazo zitakupa faida au mafanikio,
kama ni hii au hii,
kama ni hizi au ni hii,
au kama zote zitafaa sawasawa.
kama zote zitafaa sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe upo mfukoni na chagua ya kwanza hii hapa 10,000 na 1,000, 2,000. Unaenda kumtolea Mungu huko. Mnataka mtakase mzuri? Mtakase mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mke wangu, mimi nafanya kazi usiku kwa bosi. Umeme kikatika generator. Mimi nawasha. Ndio kazi yangu. Na ngato na mbu. Lakini hela yote mshahara wote uko kanisani. Nani atakayejenga? Unataka kutazama watu. Mshahara wote nawekeza. Mimi siwekezi, situpi pale. Ninawekeza pale kwa Bwana. Ninawekeza kwa Bwana. Sio nimchukie mtu. Ninampenda Bwana au simwangalii mtu. Na angalia Bwana kutendee. Beba mbegu yako njoo madhabahuni. Natamani 2026 ikiisha nikute tofali zilishazunguka kanisa. Manabii na wainjilisti na mitume na walimu lazima wawepo kanisani ili kuona huduma inapokwenda. Lakini wainjilisti, manabii, mitume hawapo. Nini? Unyenyekevu hamna. Kujiinua kwamba mimi nawaza. Sivyo hivyo Mungu anavyotaka. Shuka chini, kila mtu ana baba yake, ana mama yake, ili akuinue kukupeleka sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndipo tunasoma Paulo ambaye ni Solomon akasema, alipoona yule mwanamke mchawi yule, anasema anamshawishi yule, usisikilize neno la Mungu, ninakushauri siku ya leo, achana na huyo, usisikilize habari hizi, geuka wewe, usisikilize imani hiyo wanayekwambia ulokole. Wapo wanayekwambia umeokoka umepata faida gani? Wapo wengine wanasema umemtumikia Yesu wewe ushapata faida gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna njia ya uzima. Neno la Mungu ndiyo chakula. Usijiulize kama Wayahudi waliojiuliza hivi, tutawezekaje, inawezekanaje kula mwili wa Yesu? Wakaulizana wao kwa wao. Lakini anasema chakula kishukacho kutoka mbinguni, ukila hicho chakula kitakuja kufufua siku ya mwisho. Manake neno la Mungu likae ndani yako, na neno la Mungu limeweka uvivio. Bwana Yesu asifiwe. Tupunge mkono hivi. Haleluya. Tutakuja kusikia Paulo alikuwa anazungumza nini hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea mstari wa 7 anasemaje?
Mstari wa 7. Kweli nuru ni tamu,
Kweli nuru ni tamu kwa Yesu, ni nuru.
tena ni jambo la kupendeza
Ni jambo la kumpendeza machoni kwa mwanadamu.
macho kutazama jua.
Macho kutazama jua, mwanga. Haleluya. Ushaweza kuinua macho ukatazama giza, utaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Giza huoni chochote.
Ndani ya kanisa sio wote mtakayetembea mania mamoja. Sio wote mtakayetembea mania mamoja. Wengine wanang'ata na kupuliza ili kanisa lizidi kudidimia. Kwa jina la Yesu kanisa litadidimia. Unahitaji neema ya Mungu liinuke kanisa. Natamani siku moja nione ghorofa, kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nafunua naona TV wa kule ghorofani kule wamesimama wanaangalia kule, wengine wako chini. Sasa wale ukitazama hivi haya maono, si inabidi waone wainjilisti humu ndani, wao manabii ndani humu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaifunga kwa ajili ya baba waone maono yake? Unaingia kwenye mfungo siku 3 kabla anasema nitakufa. Atakuzidi kuku, anafunga siku 7 kuku. Unamtafuta kuku wiki nzima umuone siku 7 kuku. Ameenda wapi? Kumbe ameatamia. Siku ya 8 anatoka. Alafu hiyo siku ya 8 akitoka, anaenda kunywa maji, hali chakula. Alafu anarudi kwa mayai yake. Anakaa siku 3, siku ya 4 tena anatoka. Anaenda kunywa maji. Anarudi tena. Anakaa siku 3. Siku ya 9 ambaye siku nyingine ambaye siku 21 anatoka na vifaranga. Alafu wewe uje mwewe aje achukue vipi anayekuwa mkali. Sasa leo baba anakuambia ukemea dhambi, unasema eti baba mkali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningeona kama ningepiga makofi, naona watu wanashangaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mwenyewe mtoto wako huwa mkali anapotenda dhambi. Mtoto anapoiba mpaka huwa mkali kama baba alivyokuwa mkali na yeye, ili akutendee mema, ili akutendee baraka, ili akutendee utukufu wa Mungu. Muombee baba yako wa kiroho. Funga siku 3 na muombee baba yako ili uone maono yake. Hapo maono urudi ulete mezani mwa Bwana. Mezani mwa Bwana unaleta kwa baba. Nimeona linajengwa ghorofa hapa, lakini mtu huyu anatoka Marekani, watakuwa watatu au wanne tarehe fulani, lakini hamfungi. Bwana Yesu asifiwe. Hamfungi kwa baba ili mpate maono yake. Hivi tunamsoma habari ya Musa bila mkweo Yethro, hivi angetimiza maono yake ya ndoto zake? Asingeweza. Sasa je, wangapi wanafunga kwa ajili ya baba? Wangapi wanapiga simu baba kabla hajala, baba umekula umeshiba? Tutaenda mbinguni kweli? Tutaenda mbinguni? Najua mnanifahamu mimi nahubiri hapa ndani ya kanisa, lakini ukinikuta huko nahubiri tofauti na humu ndani. Hizo karama alizozibeba baba, maana yake nyinyi ili muone maono ya baba, alafu msaidie asimzidie. Mbona mimi naona samaki wakubwa wakubwa humu? Hakuna dagaa humu ndani. Hii kanisa lingekuwa limeisha isha. Ninaongea na watu ndani. Naongea na kanisa humu ndani.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siongei masiala, naongea nilichokiona. Yaani wainjilisti mpaka baba aseme kwamba kuna mkutano hapo nje ndio tuandae. Ndani ya moyo unasikia Roho Mungu anakuambia nenda kahubiri cha panda pale kwa baba yako wa kiroho, kanisa pale pale kwenye boda boda kahubiri injili. Unaenda kuja kumuuliza baba eti nimeambiwa nini nikahubiri injili. Kwani baba yako aliingia humu ndani? Si Roho wa Mungu aliyekuambia nenda kahubiri? Hata kama una spika, kapiga spika ni mdomo. Spika ni ziada. Wewe ndio spika. Wewe ni madhabahu inayotembea. Kama baba amekulisha neno, kachaua nje. Kalitema nje, uleta washirika. Mwisho wake nimeambiwa lazima muombe toba na rehema kwa ajili ya Sababu ya hii huduma hii imedumaa. Naona kanisa lote linaomboleza. Kanisa linalia. Humu ndani kuna vipawa vingi vinatembea, lakini mmelaza nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mmelaza ili muweze kumsaidia baba kumvusha. Mzee wa kanisa nilimwambia subiri, mbona umeniharakisha sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe kanisani kule na mfungo 21, siku 21, tarehe 28 namaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza hivi hivi kama hapa padogo. Padogo yani hapa, yani kuanzia huyu baba alipo pale mwinjilisti kuja hivi. Ndio mwisho nimeanza hivi hivi. Lakini 2026 nilipoingia nimepata eneo kubwa robo eka nzima. Ndipo nimehamia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuhama sio masiara, ilikuwa vita. Viongozi nilipomwambia nao kwamba bana nataka tuhame hapa, akasema subiri tununue nguzo kama hizo. Kaenda kuuliza 80 sio 80. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumatatu nilipokuja nikabomoa nikaangusha kanisa lote chini, wakakuta liko chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kulala, yani kaliangusha chini. Nikaliinua mwenyewe na mzee wa kanisa wawili tu. Mmoja akaenda kunisaidia akavunjika mkono, tukaenda hospitali katibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi ya Bwana haijasimama. Hata nyinyi leo hivyo vizuizi vinavyozuilia kwa ajili ya huduma hii, kazi ya Mungu, ninahitaji kuchimba msingi. Chimbeni msingi, tofali zitajulikana zitatoka wapi. Mzee wana hela hao. Wana hela. Siwezi kuona madhabahu, picha ya madhabahu ninayo yote kwenye kichwa changu. Madhabahu lakini siabudu hapa. Lakini ninayo yote picha kichwani kwangu. Na mimi nilikuwa nategemea msingi huu unauona leo umetokezea kule, mlango uko kule kule, lakini madhabahu iko huko. Na haijasimama hivi, imesimama kama ilivyosimama hizo nguzo mlizoelekeza. Yaani hivyo hivyo nguzo katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siongei masiara. Kama hamtaki kufanya mtubu. Hela mnazo. Yaani ita fundi wa chimba, kama hamtaki kuchimba mchimbe wenyewe. Mchimbe wenyewe, waleta kazi, matofali, mchanga. Mungu atainua watu. Mungu anataka utende, tekeleza, fanya kwanza.
Yes.
Mnaanza kusema mchawi ameniroga, lakini kuna vizuizi vilivyozuiliwa kwa bwana huyu hivi 1 2 3 weka hapa mbele, tunachimba. Ndio kama baba anasema muombe mtu mbebee. Yaani ubebe yule anayeumwa, mbebee, ufunge siku 3 kavu. Na siku 3 kavu saa 6 mpaka saa 6 usiku. Kwa siku moja. Sio saa 12. Ndipo yule anafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Agano ni uchawi unaotembea. Na ukiwaambia baba nakulaga mtu fulani, sitaki mimi, nimepewa hekima, sikwambii. Funga na wewe umuone mwenyewe. Hapo kisha muona, ukizima tunakumwagia maji unazinduka, unaendelea kuishi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Watembea katika nuru ya Bwana, wana pesa za Bwana na watatoa kanisani na huduma itaendelea. Kama unatembea kwenye giza hutaona kitu chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila pesa unayoweka inaisha, 200,000 unakula inaisha tena, unajipanga tena. Milioni 2 mwisho haivuki hapo, unakula mpaka isha tena, unaanza kupanga tena. Nini? Wewe sio mtoaji kwa Bwana. Naomba nisome Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 17 na wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Mwisho 18, usiongeze zaidi hapo.
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya pili 17 na 18.
Mstari kusoma. Lakini sisi ndugu,
Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana, ni kanisa limefarakana, tutamjenga kanisa.
tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo kwa uso, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo kwa uso si kwa moyo,
Lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana, maana kwa kitambo, kwa uso sio kwa moyo, yani mmefarakana kwa uso tu, sio ndani ya moyo.
tulizidi kutamani kwa shauku nyingi
Tumezidi kutamani kwa shauku nyingi
kuwaona nyuso zenu.
kuona nyuso zenu zinatabasamu.
18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu,
Tulitaka kuja kwenu.
naam, mimi Paulo,
Naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili,
mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anazuia ujenzi wa kanisa mahali hapa, ili lisijengwe kanisa hapa. Kuna mwanamke mmoja aliyeshona hirizi, kainulia maneno yake katika ardhi, ujenzi wa kanisa usiendelee. Kuanzia leo, shetani uliosimama katikati yetu uanguke. Shetani unayezuia huduma uanguke. Unayezuia ujenzi uanguke. Na kate moto. Kuna mwanamke mji huu aliyezuia chuo kwamba hata mkiomba maombi hamtimizi, mnatoa hadi tu kanisani. Mnatoa hadi tu kanisani. Lakini kama ardhi tayari ishakuwa mikononi ya kanisa, basi chimbeni msingi.
Yes.
Chimbeni msingi. Yaani kuamua pale harambee yetu leo, wanaume wote tunaingia kuchimba msingi. Wanawake wapike chakula, sio mtoto kwenye mfuko wa kanisa. Mfukoni mwenu toa chakula mlishe wafanyakazi. Sio kwamba pesa hamna, mnazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja akamwambia mtoto wako ili afunguliwe mtoto huyu, inabidi utoe sadaka. Anasema inafanyaje sasa? Na agano 1 2 3, twende nyumbani kwako tuone kilichotendeka. Na kweli kuingia mlangoni kuna mwiko umewekwa mlangoni. Mwiko unaingia hivi mpaka kwenye chakula anapopikia kwenye mafiga matatu. Kutoa mafiga matatu kuangalia chini, maandishi yameandikwa mtoto wa kwanza na mtoto wa pili na mtoto wa tatu hawatafanikiwa katika maisha yao, kwa maandishi ya peni ya Kiarabu meusi. Unategemea mtoto wenu mtafanikiwa katika maisha? Mtakumbuka nini? Alipotoa hela imewekwa chini huku huku ndani, hela ilitolewa. Lakini kwa mganga tunatoa ng'ombe, kwa mganga mnatoa mbuzi, tena muurishi, lakini mchungaji haja kufungua kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukifikiria kule ulikokwenda hakukupiga kelele wala kumuuliza, ulikuwa unatetemeka tu, natoa natoa, lakini kwa mchungaji mnaanza kushutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako toa mbele za Bwana wewe mwenyewe. Andaa moyo wako mbele za Bwana wewe kwanza, kama hujafika kwa mchungaji. Wewe unakula kuku tu kila siku tu, kuku tu kila siku. Mchungaji amekula shilingi ngapi? Na tunateseka kweli? Ni kwa sababu tumeitwa. Tumeitwa, hatujapelekwa. Wala wewe angekuwa hajaitwa huyu. Aisha acha muda Iringa kulima maharage. Haleluya. Lakini anajua wajibu alioitwa. Anatekeleza kile alichoitwa. Hatupo chini ya sheria. Tupo kwenye kanuni ya Bwana. Upendo. Ndio anakuja, amekuja hapa kuokoa roho zenu. Kwa inahitaji ushikamano, kumuunga mkono Baba ili tuvuke kwenda ng'ambo. Mto Yordani ni neno likuvushe wewe kwenda ng'ambo. Mimi wewe piga watoto lakini usipige huduma yangu. Cheza na watoto wangu lakini sio mimi huduma niliyobeba.
Yaani nishajitoa uhai kwa ajili ya huduma. Kama nimekosa kufa mara 7 barabarani, basi la watu 65 wewe usababishe wewe wafe kwa sababu ya mtu mmoja. Inawezekana? Sasa basi muunge mkono mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amewachagua nyinyi viongozi ili msimamie. Kwanza baba bila kuingia kwa ofisini anaandika mipango yake. Nyinyi huko mnachipa msingi. Kazi ya Bwana inasonga mbele. Ndio viongozi nataka watenda kazi. Wafanye kazi ya Bwana. Yaani baba mwezi 2026 hapa TV ya screen wamenunua wenyewe. Wewe unaona wadogo wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi kuzaa kwa sababu nguvu ya Bwana tunawaza vitu vingi. Naomba nisomee Isaya. Isaya 37. 37 mstari wa 3.
Soma.
Tusikie alikuwa anasema nini?
Isaya 37 mstari wa 3.
Ndio.
Wakamwambia Hezekia,
Wakamwambia Hezekia ufunuo huo, asema hivi,
asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki
siku hizi ni siku za dhiki na aibu na matukano,
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa,
watoto wako tayari kuzaliwa,
wala hapana nguvu za kuwazaa.
wala hapana nguvu za kuwazaa. Sasa nguvu ya kuwazaa ipo kwa baba. Anapopata, anapolishwa vizuri, anapofarijiwa, anapojengwa, anatoa nguvu yake, anawaongezea nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Anawaongezea nyinyi wapendwa.
Amina.
Lakini akipungukiwa, inatakiwa nyinyi mfariji baba. Yaani kama ingewezekana, kasema mimi najitoa kumlisha mchungaji asubuhi tu chai na maziwa kabla sijaenda kazini. Hilo ni agano la Mungu. Mmeweka agano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema mimi kila mwezi nampelekea chakula baba, hata lala njaa. Hilo ni agano na Mungu, umeingia na agano na Mungu, umekubaliana na Mungu, sio yeye. Utabarikiwa kama unatembea miguu miwili, anakuongeza miguu minne, gari inatembelea. Watu wanakuja, wewe ulienda kuloga wapi? Kwamba madhabahuni.
Amen. Amen. Amen.
Watu wachungaji wengi wanahangaika kuwalea watoto, hawakui kiroho kwa sababu utoaji, mioyo migumu. Niliambiwa sehemu moja, anasema mimi sihubiri kanisani. Nikamwambia mimi pepa sichagui. Pepa lolote liliandikwa limekameka, limewekwa ufifio, litahubiriwa ndani. Pale kwenye semina litahubiriwa hapa hapa kwenye semina mfiki. Kama nilikuwa nagombana mnasema baba hapa kwenye Sunday school. Ndio ilivyo makanisa yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio hapa tu. Sasa wewe ukicheki ubidi ujiongeze, hata unasema nimekupa maarifa na hekima na ujuzi. Na wewe unakula kidogo unaongeza muda. Hapo unachelewa tena kidogo kurudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili bila kufundishwa watu kukua kiroho. Alafu baada ya muda unasema mimi nimekuwa kiroho, unaenda kumwombea mtu, unaenda kumwombea mtu mtaani wewe peke yako. Mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Kuna kitu kinachotendeka. Ndivyo baba alivyokufundisha. Tayari shetani anakuinua kwamba mimi nishakuwa. Hapana, fuata utaratibu. Fuata protocol ya baba yako wa kiroho. Ndipo Mungu atakuinua. Ndipo Mungu atakuheshimisha. Hata ndoa iko hivyo. Mke usipomheshimu mume wako, maana umemdharau Mungu mwenyewe. Mungu wa kwanza, wa pili mume, wa tatu mwanamke. Hata ukikasirika, umenuna, umefunga riziki ya mume wako, anarudi suruali tupu. Kwenye Biblia inasema Umevaa suruali mifuko iliyo ifanye imetoka kutoka. Mama amenuna, nenda katengeneza nyumbani mwezi uone kama utarudi kazini mikono mitupu. Ndipo huduma yenyewe. Mwanamke ni kanisa, mwanaume Kristo. Kama unavyoona watoto, mwalimu wa watoto, yaani ana kazi kubwa sana sana, yaani kama anafundisha chekechea. Hiyo ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata nyinyi leo wapendwa, mnayoona mpo na kuwa kiroho, wekeza kwa watoto pia, sio wekeze baba. Kuna vitabu, kuna viti vya watoto havinunuliwi. Wewe unafanya, weka sadaka yako watoto kwenye viti vya watoto wapate kukaa. Haleluya! Na hiyo ni kazi ya Bwana. Haleluya!
Amen.
Ndio maana nguvu ya kuzaa, kupata maongezeko. Watoto wanataka kuzaliwa, nguvu hamna, nguvu ya kuzaa, nguvu ya karama za rohoni. Mfano, nguvu ya Mungu ilikuwa imeshuka hapa, nguvu ya Bwana imeshuka. Roho Mtakatifu anapotawala, mwache Mungu atawale kwanza. Hata mkichelewa kurudi nyumbani, lakini mioyo yenu imepona. Roho Mtakatifu usimshtue mwenzio akiwa amezama rohoni. Alikuwa na jambo la kusema. Mungu anataka mshushie kitu, ukamgusa akatoka kwenye uwepo. Kulikuwa kuna jambo anataka liseme, wewe ukamshitua, tayari ametoka kwenye uwepo. Ndio nguvu ya kuzaa, kupata maongezeko. Tunahitaji huduma ikue. Kupata huduma ikue, maana yake Roho Mtakatifu ashughulika, afungue vifungo vya watu, watu waliofungwa kuto kutoa sadaka fungu la 10, kuto kutoa zaka. Hivi nataka niwaambie wote hapa, tuseme wote hapa, mkitoa fungu la 10 zaka kweli, kanisa litabaki hivi kweli? Eh? Yaani wote kweli wanatoa fungu la zaka, mtu asimama wawili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeambiwa mtatafuta nyinyi wenyewe, msema mtubu. Ninaona wamama waombolezaji wapo humo, lakini hawataki. Mnaombolezaga wapi? Mnaombolezaga wapi? Mnaombolezaga wapi wamama waombolezaji? Ukikuta ndani ya kanisa watu zaidi ya 50, 60, 70, lakini sadaka 15,000 ni kanisa lililokufa. Kuanzia leo hiyo roho ife kwa jina la Yesu. Kwenye mifuko yenu mtoe ili iongezeke.
Amina.
Mjue kupanda mbegu ili mbarikiwe. Mmekaa muda mrefu ndani ya kanisa, hamuinuki kiroho wala hamuinuki kiuchumi, kwa sababu nyinyi mmekunja mkono. Sizungumzii mbegu ya neno la Mungu kama kwenye Ufunuo, kwenye Mwanzo, siongelee hicho. Anasema asubuhi unapotoa usio mlegevu mkono wako. Ukikubali kutoa, ukikubali kujenga kanisa, wapo nyuma tao nataka kubomoa hizo roho ninazoziongelea mahali hapa. Mwanamke mmoja anaishona irizi, mwanamke aliyebeba uganga wake, mwanamke aliyebeba uchawi kuangusha kanisa. Wana wa Mungu, mmefungwa ufahamu ili msiweze kutembea kwa ajili ya neno la Mungu lililofundishwa. Au ukirudi nyumbani uko bila unapiga umbea au unapiga story, wanaume basi umesahau ulichoandika nyumbani, au ukirudi kusoma mpaka Jumapili na kukuta Biblia tena, niende kanisani. Kusoma umesoma wapi? Umesoma saa ngapi? Mtoto anaumwa tayari, baba mchungaji, mtoto anaumwa, lakini kanisani na miaka 7. Wewe umesema umepewa kibali, mamlaka wa kuwekea mikono watoto naumwa na watapata afya, lakini imekuwa kiroho kiasi unafundishwa, lakini pale empty. Mungu anahitaji ubadilike.
Mungu anahitaji usimame ili useme na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tumalizie Matendo ya Mitume. Naweza kusoma tu ili tuingie kwenye maombi ili nikamilishe. Tusome haraka haraka, muda wangu umeisha. Matendo ya Mitume.
Amina.
Roho wa Mungu anatenda. Nisome uko muda.
Sura ngapi?
Matendo ya Mitume sura 13 kuanzia mstari wa 6 mpaka 12 nisome.
Sura 13 mstari wa 6 mpaka
12 nisome.
walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, akaona mtu mmoja
Ndiyo. Akaona mtu mmoja mchawi wa uongo,
mchawi wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Myahudi, jina lake anaitwa Bar-Yesu.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Yaani walikuwa wamechangamana na Paulo lakini mchawi.
Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akitaka kulisikia neno la Mungu.
Watake kusikia neno la Mungu, walikuja wachawi washirikina, walikuja kusikia neno la Mungu.
Lakini Elima yule mchawi,
Lakini Elima yule mchawi,
maana ndiyo tafsiri ya jina lake,
maana tafsiri ya jina lake, akashindana nao,
akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiachia ile imani.
akataka kumtia ili aiachie ile imani, yaani maana kumkatisha tamaa.
Lakini Sauli ambaye ndiyo Paulo,
Ambaye Sauli ambaye ni Paulo
akijaa Roho Mtakatifu
akijaa Roho Mtakatifu akamkanzia macho yule mchawi.
akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote,
Adui mwenye kujaa ya hila na uovu, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote,
mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka?
acha kupotosha njia za Bwana zilizonyooka.
Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako,
Angalia mkono wa Bwana u juu yako, wewe mchawi uachilie, na utakuwa kipofu, manake laana anapigwa.
na utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda.
Usione jua kwa muda,
Mara kiu ikamwangukia na giza,
maana kiu ikamwangukia wingu zito,
akazunguka zunguka na kumtafuta mtu
akazunguka zunguka na kumtafuta mtu
wa kumshika mkono na kumuongoza.
wa kumshika mkono na kumuongoza.
Ndipo yule liwali alipoyaona
Ndipo liwali aliyeona yule mchawi yule yaliyotendeka, akaamini kutoka moyoni,
yaliyotendeka, akaamini, akiyastaajabia maajabu ya Bwana.
akistaajabia maajabu ya Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ulikuwa umevunjika moyo, umekata tamaa kwa ajili ya neno la Mungu, kwamba mbona nimekuja kwenye ibada lakini bado sijafunguliwa, nimekuja kwenye ibada lakini bado sijapokea, kwa sababu imani yako ni ndogo ndani ya moyo. Yamkini umekuja kwa sababu ya mtu, umekuja kwa sababu ya mtu fulani. Achana hiyo tabia, angalia Baba anachofundisha madhabahuni. Haleluya! Ili ulipokee neno la Mungu lijae ndani yako, ili neno la Mungu lifanye ndani yako. Tengeneza ndani ya moyo wako na Bwana. Usimtazame mwanadamu amevaa nini, usimtazame mwanadamu amesuka vipi. Tazama neno la Bwana liko ndani yako, ili aseme ndani ya maisha yako. Ndipo utaona neema ya Bwana, ndipo utaona baraka ya Bwana ikimiminika ndani yako, kama Paulo Sauli alipomwomba Mungu, Roho Mtakatifu akashuka akaanza kuhudumia. Hata mchawi yule mwanamke akaiamini ile imani ya Paulo, akaacha uchawi wake, akaacha kuroga, akaacha uganga. Hata siku ya leo inakutuma mama, inakutuma kijana, uingie mtaani ukasema na yule samaki mkubwa mkubwa, ukasema na yule samaki mdogo mdogo, ili walete mahali hapa, waje wasikie neno la Bwana, waje mahali hapa, waje sema na Bwana, waje mahali hapa, wenye vifungo wapate kufunguliwa, wapate kusikia habari ya Bwana, waje wasikie neema ya Bwana leo. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Nasikia simama juu, simama juu, simama juu. Mungu anaenda kukuhudumia. Yesu anaenda kukutendea. Mungu, nguvu ya Bwana inatembea, nguvu ya Bwana inatembea. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, sema asante Yesu, asante Yesu. Inua Ikatengeneza watu, watoto wako waliofungwa. Baba, achilia neema yako, Baba, achilia neno lako, Baba, achilia msamaha, achilia msamaha, achilia msamaha, gusa kila mmoja, mmoja anaenda kupokea, mmoja anaenda kupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, achilia, achilia neema yako Baba, achilia, maana umesema utaimimina roho yako juu ya wanawake, watanena kwa lugha, watabubujika. Baba, achilia, Kwa mapendo zako na rehema zako. Wewe ni Mungu mwenye hekima peke yako ukatembee. Nguvu ya ajabu itembee. Nguvu ya ajabu itembee. Fungua maisha mama huyu aliyefungwa. Alikata tamaa ya maisha. Alikata maisha. Alikata ladha ya maisha. Alikata tamaa. Fungua kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shikeni kwa nguvu. Watende kazi. Watende kazi. Leo hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Maisha yake. Mnamhangaisha, mnamtesa. Mnamhangaisha, mnamtesa. Mnamhangaisha maisha yake. Ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, atashusha moto. Napiga kwa radi. Radi na mbinguni nikupige. Radi na mbinguni nikupige. Nikupige kwa jina la Yesu. Nikupige kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake, mikono yake, miguu yake. Ile nasa, achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu nakukomboa mahali popote ulipo, mahali popote ulipofungwa, kwa babako, mamako, ulikofungwa kwa babako, kwa mamako mzazi, kwa mzazi wako uzao wa mamako, leo nakufungua. Haya, piga kelele, piga kelele, ondoka, piga ufunguo, ondoka kwa jina la Yesu. Walichukua mkono wako wa kulia, mkono wako wa kulia, mkono wako wa kulia, wanatumia baraka zako, wanatumia baraka zako, nazirejesha, nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako na matendo yako makuu. Inua mikono sawa sawa Yesu. Baba Mungu, kama inue binti huyu kwenye elimu yake, kwenye mafanikio yake, waliosimama njiani na wapindue kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako. Asante kwa kibali chako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Kila masomo yake wangempigia kura, hawana mamlaka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uchawi na uganga uharibike kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Wanaoshia madaftari wanashia peni, hawana mamlaka kwenye mikono yake. Mungu mbariki mtoto huyu, mbariki binti huyu, akawa na kipimo cha akili na uwezo katika jina la Yesu. Baba nakushukuru wewe. Haya, roho inayomtesa mama huyu, roho inayomtesa mama huyu, haya ondoka, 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 ondoka. Maisha yake mnakula nyinyi, nzige na maduadu na panzi. Haya, mwachie, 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 mwachie moto utembee, piga kelele, ondoka, ondoka, kusanya takataka zote, kusanya takataka zote kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka kwa jina la Yesu. Haya, namfungua kamba zote, kamba zote, kamba zote, kamba zote, kamba mlikomfunga kwenye mashimo, kwenye maandiko haya, kwenye maandiko, kwenye maandiko, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka. Sasa kwa shetani wa kuzimu, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Haya, power of Jesus. Nguvu ya Mungu itembee. Haya, nguvu ya Bwana itembee, nguvu ya Bwana itembee. Na mkomboa kwenye kifungo cha maisha yake, kwenye kifungo, kwenye kifungo, kwenye kifungo, kwenye kifungo cha agano la mamako, la babako, la bibi yako, la kutoa na kuchomoa na kuchomoa na kuchomoa. Njoo, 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 rejea kwa jina la Yesu. Piga kelele, ondoka. Piga kelele, ondoka, ondoka, piga ukungu, ondoka, piga mara, haya, ondoka, ondoka, haya, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka, piga kelele, ondoka kwa jina la Yesu. Sande yote ufungue kamba zote za mfunga. Amefungwa kwenye mito, amefungwa kwenye mito, kwenye mito, kwenye mito, kwenye mito, kwenye mito. Baraka zake nazirejesha, nazirejesha yeye mwenyewe, namuita nafsi yake, kivuli chake. Leo rejea. Sande la Mtakatifu, sande la Mtakatifu, mbariki kijana huyu, mbariki na kumuinua katika maisha yake, muinue na kumfanikisha hali ya maisha yake. Kila anapopambana anarudi nyuma. Ee Baba Mungu, kamhudumie sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kibali chako, katika jina la Yesu. Kila kitu chochote unachokifanya kikawa kana malengo katika maisha yako, katika jina la Yesu. Kila roho iliyosimama mbele yako wanaiangusha, wanaiangusha kwa jina la Yesu Kristo. Na ukakutana na watu waliokuwa sahihi kijana, na ukakutana na watu waliokuwa sahihi kijana, Wewe waliofunga njia zako leo na waangusha wote kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka baraka kwenye mafanikio yako na ukabarikiwa na kushangaa. Amen.
Kwenye miguu yake. Kwenye miguu yake.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu. Mungu msaidie kwa hekima aliyo nayo, heshima aliyo nayo, ukazidi kukutanisha na watu waliokosea. Ninamfungua kijana huyu mahali popote alipofungwa. Ee Baba, nasema asante kwa wema wako na matendo yako makuu. Ninaliinua jina lako na litukuza jina lako kwa sifa leo. Baba, msaidie kijana huyu, mtetee katika maisha yake na ukamwinue viwango vingine katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Ee Baba Mungu, muinue baba huyu, muinue na kumfanikisha. Waliomtegeshea miba njiani, michongoma, mabati, senyenge hawana mamlaka. Hata akienda kazini, Mungu kamkutanisha na watu waliokosea. Na kabarikiwe baba huyu, akampe maisha ya finali miaka 200. Hakuna roho kukatishwa tamaa katika jina la Yesu. Maana amesema wazee watashuhudia siku ya unyakuo. Ni bibi na wakongwe na wazee, kwa uwezo wako na ukuu wako katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, uwezo wako na neema yako na kibali chako, ukamwinua kijana huyu sawa sawa na utukufu wako. Ninaomba na kushukuru. Amen. Baba, ninasema asante kwa wema wako. Roho Mtakatifu uliokuwa ndani yake ukazidi kumuinua na kumheshimisha viwango vingine sawa sawa na ukuu wako. Baba, thibitika juu ya mtumishi wako, ukamtumia viwango vingine jinsi alivyokuwa jasiri, ukamtumia hivyo hivyo, akasema na watu, akazungumza na watu kwa habari ya neno lako. Yesu, msaidie kijana huyu, msaidie baba huyu, msaidie baba huyu waliyemtegeshea makombora leo nang'oa makombora yote njiani, njia panda, hata kwenye familia yake, hata kwa watoto wake, hawana nafasi tena, hawana nafasi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanatumia kibali cha baba huyu leo nakomboa, wanaitumia nyota baba huyu leo nairejesha, nairejesha, nairejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu kamlinda na kumtunza na kumwatalia. Ninaomba na kushukuru. Amen. Baba Mungu, msaidie baba. Roho Mtakatifu katawale ndani yake. Mungu wateua viongozi hawa ili wafanye kazi yako kwa kumpa kampani Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa uwezo wako na neema yako. Wakawa na mawazo mazuri ndani ya kanisa lako, wakawa na mawazo mazuri, ushauri mzuri kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Baba, tembea, buguruka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ibua kipawa kilichokuwa ndani, huduma iliyokuwa ndani, ujasiri uliokuwa ndani, kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Sawa na neema yako, sawa na kibali chako, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante kwa ukuu wako. Thibitika, thibitika, thibitika. Waliozuia nafasi zako wewe ili umiliki fedha, lakini wamesimama njiani. Leo nawaangusha, ninawaangusha wote kwa jina la Yesu, ninawaangusha wote waliobaki nyeusi, waliobaki nyeusi, wamekuzunguka, wamekupigia mavazi kama mavazi ya Yesu. Leo hawana nafasi tena, waanguke kwa jina la Yesu, waanguke kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu tawala ndani yake, Roho Mtakatifu sema ndani ya moyo wa mtumishi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu uwezo wako. Watie nguvu na kipawa, watie nguvu na huduma iliyokuwa ndani yake. Waliizika ile huduma, leo naichipua, leo naichipua mara kwanza, naichipua mara pili, naichipua mara tatu, naichipua mara nne, mara ya tano, mara sita, mara ya saba. Akabarikiwa na kuinuliwa. Sasa na tunaomba na kushukuru. Amen.
Msimamishe chini.
Kwa jina la Yesu.
Msimamishe, mshike. Anaitwa nani?
Teri tunakuita kwa jina la Yesu.
Anaitwa nani?
Teri tunakufungua kwa jina la Yesu.
Teddy.
Teri, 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 Teri tunakuita. Teri walipokuweka. Teri walipokuweka. Teri nakuita kwa jina la Yesu.
Waliokuweka kwenye chumba, wamekuweka kwenye chumba, wamekushikilia upande wa baba yako, upande wa mama yako. Leo tunakuita kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Leo tunakuita kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Teddy njoo! Teddy njoo! Teddy njoo! Walikuweka kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo, kwenye shimo. Na kuita njoo Teddy njoo! Kwa jina la Yesu! Kwa jina la Yesu! Teddy njoo! Teddy njoo! Teddy njoo! Wapigwe waliokushikilia, waliokushikilia, waliokushikilia. Bibi baba kwa njia, bibi baba kwa njia, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu ya bibi tena haya, haya, teketea, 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 vunja madhabahu, vunja madhabahu, teketeza kwa damu ya Yesu, teketeza kwa mamlaka, teketeza kwa mamlaka, teketeza kwa mamlaka, teketeza kwa mamlaka, kwa jina la Yesu navunja. Teddy njoo, Teddy njoo, Teddy njoo, Teddy njoo, Teddy njoo, njoo. Narejesha ufahamu na akili na wake kwa jina la Yesu, nafungua akili kwa jina la Yesu, naomba kushukuru. Amen. Mwachie. Namuita Teddy mahali popote walipomweka, walikuwa wamemshikilia maisha yake. Mshike vizuri asijigonge kwenye kichwa, sawa? Naomba ushirikiano. Naomba msimlaze chini, naomba mshikilie nyinyi, hamwezi kushindwa kumuinua. Muinue juu wote. Naomba muinue juu, usituhangaishe. Muinue juu, msimamishe. Mshikeni wa baba, wa baba mshike mikono, wa baba washike mikono. Teddy nakuita mahali popote walipokushikilia, kwenye miti mikubwa, kwenye mashimo, kwenye chumba. Baraka zako walizishikilia, ndipo wakakuchukua nafsi yako, nafsi yako na kivuli chako, na kiita mara ya kwanza, na kiita mara ya pili, na kiita mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, njoo! Haya, una mamlaka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, roho ya kijivu kwenu, na vunja na kuharibu kila kazi zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wanaweza Mungu hai, ninamkomboa mahali popote kwenye kiringe, kwenye kiringe cha waganga, wakakuweka kwenye kiganga, wanakutumikisha baharini, kuzimu. Leo nakuita njoo, njoo. Agano la kichawi, agano la kijivu, walikuketisha kwenye kiti cha kichawi. Leo nakuita njoo. Tena njoo kwa jina la Yesu. Tena njoo kwa jina la Yesu. Tena njoo kwa jina la Yesu. Rejesha ufahamu wako na akili zako na masikio, na ukapata kusikia tena katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Baba, ninasema asante kwa wema wako na matendo yako makuu. Ninainua jina lako na nalitukuza jina lako kwa siku ya leo. Ee Baba, nairudisha sifa na utukufu kwa baba mlezi, baba mzazi. Baba, niko chini yako Baba na kumheshimisha. Haya mafuta yake Baba, ninaipa heshima na utukufu. Bila yeye singefika mahali hapa, wala yule mtoto wake singefika mahali hapa, na watoto wake wawili waliomleta mahali hapa, bila wao singefika mahali hapa. Baba, naheshimisha mafuta yake baba yao wa kiroho. Sifa na utukufu Baba narudisha mikononi mwake. Yesu, mzidi kumtumia viwango vingine. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mkuu sana. Mimi nashuka chini, inaliinua jina lako, nalitukuza jina lako. Tuseme amen. Chapa makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana. Kwa jina langu, ili msisahau, naitwa Kamanda wa Yesu. Wewe niite mahali popote unasimika kanisa, wewe niite tuende kung'oa visiki. Hiyo ni kazi ya Bwana tuliyoitiwa. Mungu awabariki.